لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه والسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا مصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه إنه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما، وأسهها كلاما، وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان، ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد.
Laqad aqaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Maashira sada, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nisisitize ya kwamba bado tupo katika hitimisho la masiku 10, masiku matukufu, na leo hasa ni kilele cha siku ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani na taufiki yake, insha Allah kesho itakuwa ni Eid al-Udhiya, yauma yudhahi an-nas. Tunamwomba Allah kwa hisani na mapenzi yake atuingize katika ibada ya sikukuu, tuisherekee, tuifurahie kama vile inavyotakikana, kwa sababu Mola wetu Jalla Jalal ameturuhusu kufanya hivyo. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, tunayo ruhusa ya kufurahi na kufurahi ni sehemu ya ibada. Lakini sasa tunaingia namna gani katika Eid? Maudhui ya leo yanasema almusamaha alkarim. Tataja nukta mbili kwa ufupi, tena hasatan tumechelewa na muda wenyewe wa hutuba pia. Tutazungumza nukta ya ibada muhimu kesho ya kuchinja. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hutuba ya Idi hii kubwa, hekima zake na busara zake, alikuwa akienda akiwa hali chochote, ili akitoka katika msalla akawahi kula nyama zile. Na utagundua Idi hii alikuwa akiifanya ndogo, hata ile sala yake, tilawa yake, ili watu wakawahi kuchinja, kwa sababu kuchinja ni baada ya sala ya Eid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo aliwakuta masahaba wamechinja kabla ya sala, akasema hiyo itakuwa sadaka miongoni mwa sadaka zingine, lakini baada ya sala ndio watu waende kuchinja. Kwa hiyo khatibu pia haimpendezi hutuba ikawa ndefu, swala ndefu mpaka saa 3 saa 4 watu ndio wanaenda kuchinja tena. Tutaigusa point hiyo inshallah kwa kiasi, lakini la leo la umuhimu ni almusamaha alkarim, ni kusameheana. Ndani ya Suratul Mujadala au Mujadila, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kisha aya inayofuatia kibwagizo chake kinasema inna Allaha la'afuwun ghafur, inna Allaha la'afuwun ghafur. Tutajifunza sifa mbili hizi, afu na ghafur, na yote ni majina ya Allah. Lakini pia tutajifunza na jina linaitwa Haqqun na Ar-Rahman. Basi ndio hutuba yetu imekwisha. Al-Afu ni msamaha na Ghafur pia ni msamaha. Al-Afu ni msamaha wa sampuli gani? Baadhi ya kibarul ulama wanasema al-afu ni msamaha unaotokamana na makosa tunayoyafanya katika ibadati. Hujasali vizuri, hujasoma vizuri, unapata msamaha wa kiibada, al-afu. Lakini al-ghafur ni msamaha unaotokamana na zallat, matelezo, madhambi wa ma ashbaha dhalik. Lakini kwa upande mwingine wakasema siku zote mambo ukiona yametangulizwa mawili au matatu au manne, zingatia kilichotangulizwa kitakuwa ni supa kuliko kinachokuja. Kama ni uzuri kitakuwa uzuri zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza al-afu. Kwa hiyo al-afu thamani yake ni kubwa kuliko al-ghafur. Afu ni msamaha na ghafur ni msamaha. Msamaha wa maghfira Ni unasamehewa madhambi yako, lakini yale makosa yako hayajafutwa, umepata maghfira. Lakini afu ni msamaha ambao lile kosa lako unasamehewa na kule mbinguni pia linafutwa, unakuwa umefungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hata katika dunia ipo. Una kesi mahakamani, unaambiwa kesi yako dismiss, ishakwisha kesi, lakini bado faili liko mahakamani, aliwezi kuondoka ili faili kwa sababu wewe mtuhumiwa una matukio mengi, bado linakushughulisha. Pengine rejimu itakayokuja kiongozi mwingine naweza nikaitwa, tufanye nini ili lile faili liondoke kule. Mara nyingine ukahonga, ukiambiwa na lile faili tumeliona limechanwa, hakuna kesi tena, hiyo ndo afu. Nini mfano huu nilipokuwa nikilenga leo, nazungumzia kusameheana. Na kwa nini nazungumzia? Kwa sababu siku zote hata hutuba iliyopita tulionyana jambo, tukasema ni makosa. Sisi Waislamu tuna miko yetu, tukiingia miusimu mikubwa mikubwa, ibada kubwa kubwa, hatutakiwi mtu akiwa ni mshahidi ana ugomvi, ana fundo, ana chuki na mwenzi wake. Lakini sio hivyo tu, siku ya kesho, siku ya Idi ni siku kubwa zaidi, ni siku ambayo ni wajibu, ni jambo la umuhimu la lazima watu kufurahi. Hata kesho, hata kama we ni mkali, una hasira, zile hasira zako uzihifadhi mpaka usiku, lakini siku ya Idi ni siku ya kufurahi, si kitu chengine. Kwa hiyo haitakiwi Idi hasa uingiwe ukiwa una kinyongo na ndugu yako Muislamu yoyote yule. Lazima kusameheana. Sasa kusamehe kuko kwa sampuli mbili. Kuna ile kusamehe lakini bado liko moyoni, na kuna ile kusamehe kulitupilia mbali. Kwa hiyo leo tutadumu na alafu, kusameheana baina yetu. Ubinadamu ni kukoseana, na kuna baadhi ya watu wamekukosea sana, na nitakwambia kitu kimoja, makosa ya sampuli yoyote yale lazima yasamehewe, japo kuna baadhi ya makosa kisheria kama ya jinai hayaruhusiwi kusamehewa, hasa katika Uislamu. Kumsamehe mtu kuna sharti, huruhusiwi kumsamehe mtu mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Usiwe unamsamehe mtu kwa sababu unamuogopa atakutenda, huu msamaha wako utakuwa na walakini huu. Itakiwa umsamehe mtu alafu inda almaqdira, sio unamuona mtu ni askari mwanajeshi kacheza na mke wake kaja na gwanda, ulikuwa unasemaje bwana? Ah, basi mimi nishakusamehe hakuna tatizo, lakini kumbe unamuogopa. Msamaha ni ule ambaye nina uwezo alichonifanyia nikamfanyia mara mbili, lakini kwa ajili ya Allah nikamsamehe. Naye ndo aliyafanya Mtume Muhammad. Aliteswa, alifukuzwa pale Maka, sahaba zake wakauliwa, familia yake ikadhuriwa. Baadaye anakuja Fathu Makka na jeshi zaidi ya askari 10,000. Anawauliza watu wa Maka, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hebu semeni wenyewe, mnahisi nitafanya nini mimi? Manake ana uwezo wa kufanya chochote, lakini akaambia idhhabu wa antum tulaqa, amkeni mwende, nyote mko huru, nyote mmesamehewa. Alafu inda almaqdira. Makosa mengine ambayo yakisamehewa itakuwa ni kuitia ila dini, ni mtu ambaye atakayertad. Mtu akirtadi, kwa sababu hakuna kulazimishana katika dini, mtu kaingia kwa khiari yake, kwa hiyo akishaingia hakuna kutoka. Akirtad apewe siku 3 atubie ukorofi huo, asipotubia basi huyu atakiwa auawe. La ikraha fi dini, hakuna kumfosi mtu katika dini hii kutiana karaha, umeingia mwenyewe. Uislamu unakuambia udkhul fi silmi kafa, ingia mzima mzima katika Uislamu. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu siku hizo anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hajaslimu. Mtume anamwambia shawir abaka kabla an tuslim, kamshauri babako kabla hujaingia katika Uislamu. Uislamu mtu Hata akija leo nataka kusilimu, tunamuuliza unasilimu kwa sababu gani? Hebu tueleze. Kwa sababu ya mapenzi au umeipenda dini, umeielewa dini? Kwa sababu tuna mila zetu. Hakuna kurtadi. Haya ni katika makosa yasiyosameheka. Ama ya sisi kibinadamu kusameheana ni wajibu. Wallahi, kuna baadhi ya watu wanakukosea sana, wanaona wewe hukustahiki kutembelea gari unaotembea nayo, hukustahiki kupata kazi uliokuwa nayo, hukustahiki kuwa na mke mzuri kama huyu, hukustahiki kuipata heshima ulioipata leo katika jamii. Wanakukosea hawa, walisha kugrade kwamba maisha yako wewe utazaliwa maskini, utakulia maskini, familia yenu ya kimaskini, utaendelea katika hali hiyo tu mpaka kufa kwako, wewe ufe hohe hahe, si maskini. Kumbe ile miwani walovaa kukutizama wewe sio miwani aloivaa Allah kukutizama wewe. Mahesabu yao kwako ni mengine ya kihasidi hasidi, na mahesabu ya Allah kwako ni mengine, kwa sababu watu wanatizama udhaifu wako uko wapi, unyonge wako uko wapi, kushindwa kwako kuko wapi, iwe ni silaha ya kukupiga, wakati Mwenyezi Mungu anatizama udhaifu wako uko wapi, apate kukupa nguvu, apate kukupa heshima. Inna Allaha yuhibbu lahfa, na Mungu anapenda kuwabeba wanyonge, ndo watu wake, ndio wapenzi wake. Sasa mambo yamekuwa kinyume hivi sasa, umepata ulichokipata, umebarikiwa ulichobarikiwa, sasa wanakuhusudu, wanakusema, wanakutweza, wanakutukana. Hawa wote wanakukosea makosa makubwa kabisa. Hasidi hana sababu. Sasa wewe kama Muislamu itakiwa wote hawa uwasamehe, ujitahidi sana kuwasamehe, tena msamaha ambao unasamehe kisha unaachilia mbali. Kuna faida gani mtu akukere akuudhi, umsamehe kisha uachilie mbali? Kwa sababu ukisamehe na ukiachilia mbali, Mwenyezi Mungu kesi kama zile anazichukua yeye, anakusimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almusamaha karimu. Waislamu, kusamehe sio kitu kidogo. Kuna maneno yanaandikwa ndani ya Qur'ani, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Haya maneno ukichukua chaki ukaenda ubaoni ukaandika inna Allaha ma'a sabirin, yanaandikika kiwepesi sana, lakini ni mazito, lakini ni magumu, yanaumiza kuyavaa katika maisha ukawa na subra. Wanasema lan tablugha alkarama, huwezi kupata cheo cha mazuri hata talaqa sabr, mpaka magumu ya kupate, mitihani kupate kisawasawa, kisha uingize asabru wa tahammul, subira na uvumilivu ndani yake. Kuna watu wanakera sana, wanaudhi sana, wamekuvuruga. Mara nyingine unawafadhili, mara nyingine unawazaa, mara nyingine unawashika mkono, lakini watu hawa wakukufanyia mambo maudhi makubwa, bado inatakiwa wewe uwasamehe. Siku miongoni mwa siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake radhiallahu ta'ala anhu, akawaambia hivi sasa atakuja mtu wa peponi. Akatokea sahaba wala si mashuhuri, watu wakamtizama, mmoja akamwomba ugeni nyumbani kwake. Alipokwenda kule nyumbani, kamchunguza, anaona usiku hana ibada nyingi za kujipinda, hana kadha wa kadha. Akasema, huyu kwa nini kaambiwa ni mtu wa peponi? Ilibidi amuulize. Akamwambia, bwana, hebu tupe siri, watu walikuwa wanataka kuiba katika kheri, kwa nini wewe Mtume kakubashiria wewe ni mtu wa peponi? Yule bwana akasema, kwa sababu tabia yangu mimi silali usiku mpaka niwasamee watu wote walionidharau, watu wote walionisengenya, watu wote walionisuhusudu, watu wote walionitukana, watu wote walionicomment vibaya mimi, kunichafulia jina langu, kunisengenya mimi, wote naambia Allah, wote wasamehe fi dunia wal akhirah. Hili limemsababisha Mtume kambashiria ni mtu wa peponi. Na mimi na wewe, kama utakaue mtu wa peponi, jenga tabia ya kuwasamehe watu. Najua tuna mafundo makubwa.
Kuna vita nyingi duniani, kuna vita nyingi duniani, lakini vita vyote vinatokamana na vita ya aina moja. Ukiona vita vya panga, ukiona vita vya bunduki, asilia yake ni vita hivi vitatu. Kuna vita vya kwanza ni vita vya kimawazo, na vita vya kimawazo ni vita vikubwa kuliko vita vyovyote unavyovijua katika dunia. Lakini kuna vita vya pili ni vita vya kimaneno. Kuna vita vya tatu ni vita vya kimatendo. Ukimwona mtu amekuletea maneno makali, katoa maneno yakaupasua moyo wako, vita hiyo haikuanzia pale, ilianzia kwanza vita ya ndani kwa ndani, vita ya kimawazo. Hawezi mtu tu kukurupukia akakupa maneno mabaya. Vita ilianza rohoni kwanza, vita ya kimawazo. Na hizi zote ni vita kubwa. Mtu anaweza akakwambia neno moja, neno moja tu likakutia kaburini, neno moja tu usije tena hapa msikitini. Mnauona ulimi ninaotumia kuzungumza hutuba, naweza kuzungumza maneno pengine yakakutoa jasho msikitini hapa, yakakuliza, lakini kinachofanya kazi yote wala si mkono wangu, ulimi tu. Bimaana ulimi ni kinyama kidogo kilaini, hakina mfupa shekhe, kinaweza kikavunja moyo, kinaweza kikagombanisha msikiti mzima, kinaweza kikaleta machafuko, mpaka wanachuoni wakasema ulimi una madhara karibia 80 na bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema binadamu katika viungo vyake 360 kiungo chenye makosa mengi ni ulimi. Ulimi. Mpaka iko hadithi Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan ay fatudhakkiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Asubuhi akiamka mwanadamu viungo vyote vinamuelekea ulimi. E bwana, muogope Allah kuhusiana na sisi. Sisi wote tunakutegemea wewe. Kama utakuwa sawa, sote tutakuwa sawa. Ukienda kinyume, sote tutakwenda kinyume. Waswahili wanasema mdomo humponza kichwa. Tamtukana mtu unatiwa ngwala mguuni. Tamtukana mtu unapata kibao cha kichwa, hata kichwa hakijahusika, viungo vinalia, ulimi, ulimi, na makosa mengi yanatokana na ulimi. Kwa hiyo vita ya pili ni vita ya kimaneno. Unaweza ukasukumiwa neno moja ukaona bora nafuu yako ujiue. Nilishawahi kumuona mama siku moja analia, anakuja ofisini kwangu akaniambia, nikitoka hapa kama hujanishibisha maneno mimi naenda kujiua. Sheikh Othman, mwanangu wa kumzaa mimi kanifukuza kwake, kaniita mimi ni mchawi. Neno tu hili, neno limemuuma kwa kiasi kikubwa sana. Ama vita ya pili ni vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Sasa hizi vita zote, maneno, matendo, mpaka mtu akafa, hizi bado ni vita ndogo. Na watakatifu wengi, wacha Mungu wengi watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu wanaonekana na kanzu na majoho na mawaidha mazuri, lakini ndani yao kuna vita ya ndani kwa ndani. Na hata mahakama za kidunia hizi zinahukumu vita ya nje. Mtu atakamatwa kwa sababu ameonekana kamtukana rais ulimi wake. Mtu atakamatwa kwa sababu anaonekana kampiga mtu, kamuumiza mtu. Hii vita ya ndani kwa ndani haionekani, hii ndo asili ya machafuko yote. Sasa hii vita ya ndani kwa ndani inagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujidhania wewe mwenyewe vibaya. Na ikiwa unajidhania wewe mwenyewe vibaya, sijui waliokuwa nje yako watakuwaje. Sehemu yake ya pili ni kuwadhania watu vibaya. Sehemu ya tatu ni kudhaniwa wewe vibaya. Kwa hiyo hii vita ya ndani kwa ndani ni vita mbaya kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu wamekukosea sana, wamekuumiza, na kuna ugonjwa una trendi, ugonjwa wa chuki. Unatembea lakini una chuki. Chuki ni mbaya Waislamu. Ukiwa una chuki na imamu aliyokuwepo hapa, akipita kuswalisha tu anakushughulisha ndani ya sala, kwa sababu hapa kuna ugonjwa moyoni hapa. Sasa tunaposema kusameheana, ina maana ndani kuna vifundo vimeshikana ndani yake.
Wewe na mtalaka wako na ushaapa wallahi na kuacha mimi huolewi, utakwenda hedhi mfululizo, sijui umemfanyia nini, imekuwa hivyo. Pengine hujaenda hata kwa mganga. Ulimi unaumba, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarakanisha, ulimi una kadha kadha, mpaka leo hatulizani. Sasa msamaha, kumsamehe mtu sio kusema tu ah, basi yashaisha, ni kumsamehe na kutupilia mbali ile ndani ya roho. Sasa naleta mifano michache sasa, nafikiri utanielewa. Leo maudhui yetu inalenga watu wote kusameheana Waislamu, watu wote kupendana Waislamu, watu wote kuelekea mkono wa Idi wakiwa tuko kwa roho moja kabisa. Ili tusameheane, kuna mambo yafuatayo. Kwanza, usipomsamehe mtu kuna hasara nyingi unazipata. Hasara ya kwanza kabisa, unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosea fulani, kwa nini we uadhibike? Hasara ya pili ya kutokusamehe, kwa sababu usipomsamehe mtu moyo ndo unauma. Wataalamu wa biolojia wanasema ule moyo wako ndo unapata uchungu mkubwa, mpaka wakasema hata mtu akiwa na hasira sana au una jambo limekuuma, kinachotakiwa cha mwanzo, kwanza kubali yale matokeo. Mfano, kuna mtu unampenda sana lakini kadai talaka, mmeachana, mahusiano yamevunjika. Cha mwanzo kubali kadari ya Allah, sema hivi, lompenda hajanipenda kama nilivyompenda mimi, kubali matukio. Cha pili wanasema tafuta chemba ukae ulie, kwa sababu kulia kunapunguza uchungu katika moyo, ni tiba ile kulia. Sasa ina maana uchungu unakuwa mwingi ukiwa hupendi kumsamehe binti yako kwa sababu kabeba mimba ambayo hukuitarajia, hata zile kinga zako za mwili unazidhoofisha, pengine ukapata maradhi ya stroke. Hasara ya pili, unateseka kiafya ukiwa huwezi kusamehe. Lakini jambo la tatu, maisha yako yanakuwa magumu ukiwa husamehe. Kuna baadhi ya watu ilikuwa wapige hatua wawe mbele kabisa katika maisha, lakini kila akitaka kufocus mlango anaotaka kuutumia, kuna sehemu fulani akifika pale atakata leseni ya biashara, lakini anayesimamia vibeli vile ni mtu ambaye amekwazana naye, ameshindwa kumsamehe, haendi mbele, bali anapiga hatua 10 kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna watu wengi ilikuwa wa focus mbele, wawe na maono ya mbele, wawe na maendeleo ya mbele, wameshindwa kusogea mbele kwa sababu wameshindwa kusameheana baina yao. Unao madereva wako, dereva mmoja mzuri au wafanyakazi wako wanafanya kazi vizuri sana, lakini mmoja akakuibia, akakukosea. Ubinadamu ni kukosa, hakuna mkamilifu. Ukashindwa kumsamehe, ukamleta mtu mwingine, ile kazi hawezi. Kuna mistake za maimamu. Imamu kateleza msikitini, nasema wazi wazi, bahati mbaya kala hela ya msikiti, hela tukihesabu hailingani na vile tulivyotaka, lakini mashallah kiraa chake kizuri, mashallah ametakharaj Masri huko, amesoma kweli kweli. Mtume anasema adhira akhaka ila 70 marra. Binadamu hana ukamilifu, embu mpe udhuru mara 70, muongezee udhuru wake kwamba embu tumpe nafasi kwa nafasi nyingine. Lakini kwa sababu mmeshindwa kusamehe, muda ule ule mnamtoa, mnamfukuza imamu huyu. Anakuja mtu mwingine hata kusoma hajui, anakuja mtu mwingine hata kuozesha ndoa hajui. Mambo yakaharibika, hayaendi kama mwanzo, kwa sababu mmeshindwa kusamehe. Na mfano huo huo katika kazi zenu. Nilikuwa na mfanyakazi wangu mzuri katika mambo ya stationari, nimemleta mwingine lakini anafanya vibaya. Kwa nini umemleta mwingine? Alikuwa anachelewa, ananiudhi, nikafanya hasira, nikamfukuza. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, unashindwa kusogea mbele. Watu wengi mpaka zile hasira alivyozibeba, kama ni maisha na nikose. Niende kwa haraka pointi ya mwisho. Hasara ya mwisho, asosamehe asamehewi. Wewe umemkosea Allah mangapi? Mengi. Tuna Allah akisema akusamehe inakuwaje? Kwa hiyo katika ishu ya kiimani, Muislamu lazima awe na sifa ya kumsamehe mtu. Lakini pia kuna mambo mawili. Kuna jambo linaitwa haqqun na kuna jambo linaitwa rahma. Haki iko juu sana, na haki ni jina lake Allah. Alhaqu ya'lu wa la yula alayhi. Tukisema twende haki bin haki, watu wengi sana watakufa hawafiki mbali.
Kuna mtu mmoja alimwazima mwenzie milioni 100. Baada ya muda inshallah nitakurudishia. Muda ule ukapita, akazongwa, waliandikishiana nyumba mahakamani. Yule bwana pesa kaibiwa, hakuweza kurudisha. Baada ya kushindwa kurudisha, huyu bwana akasema, huyu hapa namdai, tumeandikiana mahakamani. Kwa hiyo nikienda mahakamani kudai haki yangu sikumdhulumu, ni haki yangu hasa. Lakini nikienda mahakamani familia yake itasambaratika, nyumba yake itauzwa, maisha yatamshinda, atakuwa watoto mbali, mke mbali, na yeye mwenyewe maisha yake yataharibika, na huyu ni Muislamu mwenzangu, lakini namdai milioni zangu 100, hii ni haki yangu. Lakini huyu bwana akasema kuna jambo lilokuwepo bora kuliko haki yangu, ni kuingia chumba cha rehema. Mimi naingia chumba cha rehema, namsamehe hizi milioni 100 ili nyumba yake isiuzwe, familia yake isisambaratike, aendelee na maisha yake. Huyu akaacha chumba cha haki akaingia chumba cha rehema. Angeenda haki bin haki, huyu angefeli. Huyu akaingia kwenye huruma, na Mtume asema rahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mungu atawahurumia, bali wahurumieni watu wa ardhini, watu wa mbinguni watakuhurumieni. Mwingine akawa anamdai yule yule shilingi 70,000 tu, akamwambia yake 70,000 zangu vipi? Bado sijapata. Akampiga, akamfanya kadha wa kadha. Huyu alienda haki bin haki. Sasa wewe unaye mke si mtiifu, huyu mke hafanani na wewe, mara nyingine anakutia aibu. Haki yako huyu anifai, nimpe talaka aende zake, na huna lawama. Lakini kupitia jambo hili mke huyu naingia chumba cha rehema, basi nitaishi naye kwa ajili ya watoto, watoto wakue, watoto wasiwe kama mayatima. Angalia kuingia kwenye chumba cha rehema, Mungu atakurehemu. Ukienda kila kitu haki bin haki, habari yake kubwa sana. Siku moja nilienda kufanya dawa sehemu, ilikuwa nje ya nchi, nikakutana na mwanachuoni mmoja, ni khatibu sana. Bahati mbaya amepata maradhi haya ya baridi. Nilipofika msikiti kama ule, nikasema la ilaha illallah, haya huyu mzee yuko hapa, nitaweza kusema tena mbele yake? Umeona wapi wewe tochi mbele ya jua? Yule shekhe akanambia, da bwana, nashukuru kukuona live, mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia unanifuatilia mtu kama mimi? Ambia hey. Nikamwambia hata na mimi nakufuatilia sana, na baadhi ya hotuba zako naiba ili niseme. Nikamwambia sasa nashukuru nimekuona hapa, panaitwa Mihrabuni, vitani hapa. Mimi ni chipukizi, we ni mzee, umekunywa chumvi nyingi kwenye kazi ya dawa, na kuomba unipe nasaha zako, unanihusia nini hasa nikizungumza na Waislamu? Aliniambia jambo silisahau mpaka naingia kaburini. Aliniambia hivi, jifunze kuwasamehe watu, hasa katika huduma hizi za kiroho, hizi huduma za kidawa. Watakukosoa wengi, watakubeza wengi, watakuzomea wengi. Jifunze kuwasamehe watu. Tunaelekea Idi, jifunze kusamehe. Nikiwa nimefunga hotuba yangu ya Ijumaa kwa mfano huu, unaweza ukasema wewe unasema tusameheane, kosa kama hili unaweza ukasamehe. Kosa gani uweze ukasamehe wewe? Yuko kijana mmoja, kijana mwenzetu, kamtoa babake kijijini kwa sababu babake ni mjane, kafiliwa na mama, akamleta mjini, yeye ana vyumba viwili na watoto wawili na mke. Akampa babake chumba kimoja, babake mzazi mgonjwa. Siku hiyo anamwambia babake, twende tukasali Ijumaa hapo takuwa kwa Sheikh Suleiman. Babake akamwambia leo siwezi, nitasali dhuhuri kwa sababu sukari imepanda. Ambia haya hewallah. Akaenda na wale watoto wake wadogo msikitini. Wakati amefika pale msikitini, kile kitoto kidogo zaidi kikaanza kulia. Akasema nitaharibu hutuba na ibada za watu, wacha huyu mtoto mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu mtoto mkubwa. Alitarajiwa arudi saa 8 baada ya Ijumaa, karudi saa 5 kabla ya sala. Ile anarudi nyumbani mwake, Allahu akbar, kamkuta babake mzazi mgonjwa juu ya kifua cha mke wake, anamzini mkewe siku ya Ijumaa. Akasema, mbona siamini ninachokiona? Huyu mke naweza kumpa talaka, huyu mzee hapewi talaka huyu, mbona kanifungulia ukurasa mkubwa mbaya. Tena kile kitoto chake kidogo kinamwambia, baba, babu anafanya nini na mama pale? Ambia acha usilize, emkanitie mjomba wako aje hapa. Mjomba alipokuja, ambia mjomba, hebu niambie unaonaje hii hali? Ambia makosa. Mzee kulikoni? Ambia mwanangu, ibilisi kanipitia.
Yule bwana akamwambia mjomba wake, leo Waislamu wakitoka Ijumaa waje wanizike, mimi naenda kujiua. Mzee akamwambia usithubutu kufanya hivi. Akikosea mwenzio wewe usikose mara mbili zaidi. Allah alimwambia mtume wake, khudhil afwa, samehe Muhammad, waamuru bil urfi, tenda kheri, waaridh anil jahilin. Hawa wajinga wapuuze, puuzia mambo kama haya, hili litaisha kwa kupuuzwa peke yake. Akiwa anapewa nasaha kama zile, akasema basi wacha nikamsamehe baba. Anaenda kumsamehe baba, anamkuta babake kaondoka na kila kitu ndani muda ule, pamoja na mke wake, wamemwachia vitoto. Kichwa kikazidi kuuma, ndo wanapendana sana, ndo wameenda kuishi, nieleweje? Ilimuuma sana jambo kama hili. Basi kupitia jambo hilo akaambiwa endelea kuwasamehe. Wakakaa muda mrefu. Baada ya mwaka mke wake ndo kafungua simu, anampigia huyu bwana, baba fulani, samahani, najua nilikuwa naogopa nikajua utaniua. Anatarajia matusi nitakayopewa, vitisho. Lakini yule bwana akamwambia relax, relax mke wangu, wala tansau alfadla bainakum, tusisahau fadhila. Tumekaa pamoja, tumepakua pamoja, we ni binadamu, una makosa, hujakamilika, nishakusamehe. Imsahil khata lilukhuwa, futa kosa kwa ajili ya undugu, usivunje undugu kwa ajili ya kosa. Mimi nishakusamehe kabisa, kuwa na amani. Akaambia kama ushanisamehe, tukutane basi tuendelee kulea watoto wetu. Ambia hilo sasa sahau, na midamu umenipigia hiyo ndo talaka yako, lakini olewa, usikae hivi hivi, alafu niletee kadi ya mwaliko, inshallah nitachangia. Anamjaribu babake, simu inapatikana. Mwanangu, ambia baba, kuwa na amani, watu wazima hawakosei, wewe ndio umenizaa, kuwa na amani. Na jambo hili katika familia sijamwambia yoyote babangu, wewe relax, kuwa na amani kabisa. Mwanangu umenisamehe, ambia kabisa, na chochote unachokitaka nitakusaidia. Basi tuonane, nikupe mkono. Ambia ama hili la kuonana mimi na wewe haliwezekani mpaka nakufa. Dhikrayati, naogopa kumbukumbu, nikikuona naweza nikakukosea babangu, lakini mpaka hivi sasa nakutumia masurufu yako. Haya, ungekuwa mimi na wewe ungesemaje? Ngeua, ngemaliza. Kaweza kumsamehe baba yake. Unao mtalaka wako, sameheana naye, alafu kesho Allah akijalia, jitahidi uchinje. Kuna fadhila nyingi kabisa. Maudhui ya leo inamaanisha sote tusameheane. Nimekuja mara nyingi msikiti huu, natumia fursa hii watu wote katika huu msikiti, hata usipate tabu kama ulishawahi kunisema vibaya, kwa bahati mbaya nishakusamehe, na nyinyi munisamehe kwa sababu ya utukufu wa Idi. Tunamwomba Allah atupeleke peponi kwa fadhila yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmat wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil arsil ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقيموا الصلاة. Jambo la kwanza, Waislamu msitoke, mtapata faida. Jambo la pili, nataka niwatengenezee mazingira mashehe waje kuzungumza. Jambo la tatu, kwa sababu mada ya leo imezungumza kusameheana, basi na nyinyi mnisamehe, kwa sababu pia hotuba leo nimetawilisha na haukuwa mpango wangu. Nimekuja kwa muhma, nilichelewa, kashuka gari, nikachukua pikipiki, nikasema hotuba ya kwanza niisome Kiarabu, ya pili maneno matano. Wapi? Naona nakwenda tu nakwenda tu. Sasa cha tatu, kule nyumbani kuna msikiti mmoja wa harakati unaitwa Masjid Haqa wa Kiansar. Mara nyingi nasalia alfajiri pale. Siku moja nikapita pale nikasalisha. Baada ya kusalisha wakaniomba nitoe kilma kama siku 4-5 zilizopita, ndani ya masiku 10 haya. Wakati nazungumza pale ikanijia fikra tu nikazungumza kusameheana pale, lakini nilizungumza zaidi kuliko hapa. Basi tokea siku ile ile nilivyozungumza, imamu wa pale wa Kiansari akanambia, maneno muhimu sana haya, umeongea vitu vya hatari. Nikasema mpaka Ansari kasema vya hatari. Hii ni hutuba ya takwa Ijumaa. Sasa msije mkasema mbona leo kaja na mada ya kusameheana. Sijaianza leo, na wala hakuna kilichokwazika wala hakuna tatizo lolote. Nilihisi tu pengine mtapata faida inshallah, na kwa sababu maisha hayo tunayahusu, tunayaishi maisha hayo. Kwa hiyo narudia tena, kuja kwangu kuchelewa, naongeaga taratibu, lakini kama haraka haraka vipi? Hakuna vipi, imetokea tu na hata haijatokea vile nilivyotaka, lakini tulichokikamata basi ndio hicho hicho, tusameheaneni insha Allah, hasa huko majumbani huko. Pointi ya nne, hatujaambiwa sisi tuwaheshimu matajiri kwa sababu ya zile pesa zao, wala hatujaambiwa tuwadharau, ila tumetaklifishwa, na hii ni sharafa kwetu, tumeambiwa tuwaheshimu wanawazuoni. Hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe huheshimiwa. Waarabu wanasema yuqasaru almaru baina asgharain, hadha allisan walqalb. Mtu hupimwa kwa vinyama vidogo viwili, huyu ndio tunamuita ni mtu mzima. Uislamu hautizami we mnene umekula chumvi nyingi, ulimi wako na moyo wako una hofu kiasi gani na Allah na una maarifa kiasi gani. Kwa hiyo mtu hata kama anatuzidi sisi umri, tukiona Allah amempa maarifa, ni juu yetu sisi kumheshimu, kwa sababu laula ulama, ingekuwa si wanawazuoni basi watu wangekuwa kama wanyama tu. Sasa leo Ijumaa ya leo ni Ijumaa adhim sana. Katika zama zetu hizi nimekuja na wanawachuoni wawili na nyinyi mnawajua. Nasoma shekhe wa wasiwasi. Basi Kupitia jambo hili ya range, labda tumechelewa kuwaarifisha, lakini hata misikiti mingine ingekuja kuswali pamoja na sisi kuwatizama. Harakati zao ni kubwa kabisa. Sisi ikramu yetu ni kuwaenzi, na kuwaenzi ni kuwapa fursa kama hizi waseme na watu tuwasikilize, lakini pia kuwajua. Wakati mimi niko upande wa kushoto, nilishuhudia wale mapasta na mapadri namna wanavyotukuzwa, nikiwepo miongoni mwao mimi. Kwa bahati mbaya nishawahi kulamba mate ya padiri. Tulikuwa tunawaona kama waungu watu. Mzungu katema mate, tukasema labda yatakuwa na tofauti, kama hayana tofauti tutapata baraka kubwa. Tulikuwa tunatetemekea kuliko maelezo. Mimi nimekulia Tanga na nilianza kusoma kule Tanga. Baada ya kusoma nikakuta heshima ya hali ya juu zaidi kwa mashehe waliokuwepo Tanga. Ule utwarika umejaa sana sana kweli kweli. Mashehe wanaheshimiwa kule Tanga, waweza wewe hata ukauawa kwa sababu ya shekhe. Na shekhe akishasema ndo kishasema. Na Dar es Salaam pia mashehe wanaheshimiwa, lakini nafikiri hawazidi kule. Kuna tawabu ukitizama na hiyo Mombasa na Zanzibari vile vile, na ndo machimbuko ya elimu hayo, ndo machimbuko ya elimu hayo kabisa. Ndo maana mashehe wetu kule, kuna baadhi ya watu walipata suhuba tu na mashehe, hawakusoma na wakaupata ule ushehe kwa baraka zao. Na mashehe walikuwa wanawapa watu ijaza ambazo ijaza za leo ukizitoa hatari. Mashehe wa kule Tanga walibadilishana elimu. Anatoka Shekhe Suleiman anakuja kwa Sheikh Juma. Akija kwa Sheikh Juma anamwambia Sheikh Juma, nataka hichi kitabu cha Risalatul Jamia tusome. Kinafunguliwa kitabu kama kile, anasoma anasoma anasoma, kisha Sheikh Juma anamwambia Sheikh Suleiman, umepita vizuri sana, ila hapa bwana kuna maneno ya bwana mkubwa fulani hapa, anamuongezea yale maneno. Kesho Sheikh Juma anaenda na Risala tani, anakuja kwa Sheikh Suleimani, ambia bwana, nimekuja kutwalii. Haya, soma. Anasoma anasoma, anaambia umesoma vizuri sana, ila hapa kuna maneno ya bwana mkubwa, anayaongeza. Lakini pia wanafunzi wao, kwa sababu kule kwetu ilikuwa watu wanasoma chini ya mti, kwa hiyo ilikuwa zinapatikana ijaza. Wanasema mwanafunzi mmoja, shekhe akamwambia jana usiku, haya, kesho ujitahidi kurauka uje soma. Akaenda asubuhi kusoma, ile anafika kusoma shekhe hayupo, shekhe kaenda Zanzibar, anamkuta mkewe shekhe. Na mara nyingine mashekhe wetu akaoa mwanafunzi wake, mara nyingine yule aliolewa, wewe mwanafunzi ni mkubwa kuliko mke wa shekhe, lakini unamuita mama. Baada ya pale, mama, shekhe yuko wapi? Ambaye hajakuaga, kaenda Zanzibari. Ambaye haja naambia, kanambia tuje soma, sijui shekhe akafilika. Na wazee wa kule kadri umri unavyozidi kusogea ndo wanazidi kuwa na kumbukumbu zaidi. Akaambia basi shekhe kasafiri. Haya basi mama nitakuja. Ambia njoo kwanza, emka hapa upate chai. Mama basi emka hapa, mbona unaniita mama mama? Kwani mimi mama yako kweli bwana? Mimi nawe sinalingana tu. Shekhe si unamuona babu? Ah, astaghfirullah alazim, utakalaniwe mimi. Mara anamtia yule mwanafunzi kwenye majaribu, majaribu, majaribu. Mara yule mwanafunzi anakimbia kwa sababu kumuogopa shekhe. Kuna shekhe mmoja ambaye ni mwanafunzi wa shekhe wetu Abdurrahman, Mwanachuoni wetu upande wa Temeke Sheikh Abdurrahmani, anaitwa Sheikh Nasoro Kombo, alinsimulia, ni mtu wa Zanzibar. Anasema kule Zanzibari kuna mtu mmoja alicheza na mke wa shekhe. Yule shekhe akamwapiza yule kijana, akawa kila siku anapata hedhi, kila siku anapata hedhi. Mashekhe hao. Sasa shekhe huyu kijana kaogopa, alivyoogopa kaenda kule posta, kaondoka kabisa katika mji. Basi kule posta alivyofika, mara anamuona shekhe anashuka kwenye jahazi. Kaogopa, kumbe shekhe atashukia huku. Shekhe akamwambia, haya vipi, mbona umekuja kukaa huku na wewe kwenu ni Ilala huko? Ambia, shekhe nilikuja tu. Ambia, hujaja tu, kuna jambo na wallahi nitalijua. Wewe kuna jambo wallahi nitalijua. Sasa yule anasema mashekhe hao wanajua mbali, inabidi mwenyewe afunguke. Shekhe bwana, sio nia yangu, mama kanifanya hivi kanifanya hivi, nikaona siku imeharibika, nikawa nimekimbilia huko. Sawa eh? Lakini sijafanya, hofu ile kajichoresha mwenyewe. Shekhe akamwambiaje? Simlaumu mama yako na uendelee kumheshimu mama yako. Mama yako hayo aliyoyafanya mimi nilimtuma. Sasa kwa maana hiyo mimi ndo nimekupa ijaza, sasa wewe unafaa kuwa shekhe. Ni mashehe wa zamani. Shehe wa leo usijaribu, usijaribu ijaza kama hizi, usijaribu. Inshallah baada ya kutengeneza barabara kama hii, nimeonja tu Sheikh Haji karibu. Kisha baada ya hapo Sheikh Haji Upepo anakuja mbele yetu, maarufu haarifishwi, maarufu haarifishwi, mwenyewe kashajiarifisha. Sheikh Haji juhudi yake ni kubwa, mashaallah. Hizo nahau zinavyopita huko kwenye mitandao, nani na nani anamfahamu Sheikh Haji? Mkono juu. Haji Upepo, amwangalie mitandao, shekhe kule, shekhe kule, shekhe kule. Naam, basi leo tunaye live bila chenga, atatupa maneno machache kwa sababu leo atakuwa na safari ya kurudi Zanzibar, vyombo visiishe. Kisha baada ya hapo atakuja Sheikh Shafii Basalim. Tumefahamiana vizuri eh? Kama utaapa mfano wa mitume utasema kuna Nabii Musa na Nabii Allahi Haruna alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Sheikh Haji karibu, Mwananyamala, imamu wetu Sheikh Suleiman na Sheikh Juma na wazee msikitini ni watu wana mahaba na kheri, na huu msikiti ni msikiti wa harakati, ni msikiti wa watu wa harakati. Tunaye shekhe wetu Sheikh Suleiman, ni shekhe ambaye ana mapenzi na wasemaji. Kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh Saimu Gwao, sasa hivi yuko Maka kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniunganisha na Sheikh Suleiman, na Sheikh Suleiman alivyoambiwa tu hakutaka kuchuja, mlete bwana, yuko wapi? Kisha baada ya hapo Sheikh Suleimani akanikaribisha Mtambani. Nikifika pale naona nyomi ya hatari. Huyu bwana Allah amemjalia popote alipo watu hukusanyika kwa wingi. Lakini nina swali moja naomba nimuulize Sheikh Suleiman, na ili naliuliza kwa ukweli na ninafikiri majibu atanipa. Swali ninalomuuliza, siku moja kuna msikiti niliswali kama Ijumaa mbili zilizopita, ndo ulinisababisha nikatoa udhuru muda wote sijaja hapa kwa sababu ya msikiti huo. Niliende kuhamasisha swadaka katika ule msikiti. Kipindi cha nyuma nilienda kusali, nikamkuta mtu mmoja anatawadha, ilikuwa sala ya alasiri, mbio mbio atakakuwahi ile takbira, kwa sababu imamu aliita Allahu Akbar katika rukuu. Mimi nikaenda pale nikawahi kwa sababu nishamaliza. Yule bwana akawa anakuja mbio kweli kweli. Sasa sala hazikimbiliwi, na mimi nikasema nitamkumbusha baadaye. Alipokuja vile mbio bwana, alipofika pale akateleza. Alipoteleza kwenye sala akawachota mtama watu hawa.
Maamuma wa mbele na maamuma wa mbele wote wamedondokea kifuani mwake, na baada ya kudondoka kifuani mwake wanaendelea kufunga swala, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina, hivyo. Sasa pembeni hapa nilikuwa na mzee mtu mzima akakauka kucheka kweli kweli kwenye ile swala, Maliki yaumidini, akacheka mpaka akaniharibia na mimi swala. Yule bwana alioteleza ni kijana mweusi mnene, anaongea Kiingereza hatari, ile slang anaongea kweli hatari. Na huyu kijana anadai alitokea Marekani. Sasa huyu kijana akawa pamoja na wahadhiri, na kijana huyu nilitizama katika TV ya Swaimu Gwao nikamwona Sheikh Suleiman, kwa sababu Sheikh Suleiman tabia yake kukaribisha watu, yuko pamoja na Sheikh Suleiman akimuarifisha, akiongea dawa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika hapa na kutekeleza ibada hii ya sala ya Ijumaa, na tunamwomba Allah kama alivyotukutanisha hapa sote atukutanishe na atuingize katika rehema zake kesho akhira inshallah, amin. Kwa mujibu wa khutba ilivyokuwa Sheikh Othman Michael, nadhani inajitosheleza sana, na wallahi mimi si mwenye kuzungumza jambo hapa, nimepewa dakika 5 lakini huenda zisifike kwa sababu khutba ina ujumbe mzito na inajitosheleza, bali shekhe natarajia ana ziada pia ya nasaha na mazungumzo ambayo yatakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi kwa kutupokea hapa na kupata nafasi hii. Pia tunawashukuru pia Waislamu nyote ambao mmebakia, tumekutana na tumesalimiana. Allah akulipeni kheri na atuwafikishe sote katika kutenda mema. Ukumbusho wangu ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo amali njema inakuwa inapendeza zaidi kwa Allah kuliko siku hizi 10, na bado tupo hazijamaliza hizi 10, hatujaingia katika siku ya 11. Kwa hiyo amali mbalimbali za kheri bado tuwe na juhudi ya kuzifanya. Masahaba walimuuliza Mtume, qalu ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia inaweza kushindwa na amali za kheri zinazofanywa ndani ya siku hizi? Mtume akasema naam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja fi sabilillahi wa lam yarji' bidhalika min shay au kama jaa. Mtume akasema hata jihad, amali ya kheri inayofanywa ndani ya siku 10 hizi za mwanzoni za Dhulhijja zina malipo makubwa mbele ya Allah kuliko jihad, isipokuwa mtu labda atoke yeye mwenyewe na mali yake kisha pasirejee chochote, yeye mwenyewe auawe huko vitani na mali isirejee. Hilo ndo litalingana na amali ya kheri inayofanywa ndani ya siku hizi. Kule nyumbani ninakotokea Unguja, hasa kule kwenye eneo ninalotokea mimi Bumbwini, siku ya mwezi 10, yani siku ya Eid ile, kila mtaa watu wanapika chakula. Nikisema kila mtaa sikusudii, yani nakusudia kila mwendo wa dakika 4 kutoka ulipo, ukienda dakika 4 unakuta watu wamepika masufuria makubwa. Watu wanakuwa hawajui siku ile wale wapi waache wapi. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza hivi siku za karibuni, kwani hili wamelitoa wapi wazee? Nikamwambia lipo katika hadithi ya Mtume, amali yoyote inayofanywa katika siku hizi bora inakuwa ina malipo makubwa sana. Kwa hiyo wameona hii siku ya Eid si siku ya kufunga, basi tuwalishe watu chakula. Kwa hiyo na sisi tuendelee kufanya ibada na matendo ya kheri ndani ya siku hii, lakini pia tutekeleze yale ambayo tumehusiwa hapa na Sheikh Uthman, kuungana, kupendana na kusameheana. Na Allah atulipe kheri, atujalie mwisho mwema na atuingize katika rehema zake. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, taban khutba ambayo kwamba tuliopewa ni khutba ambayo kwamba ni nzito, ni khutba ambayo kwamba iko na abaadi nyingi sana, falsafiyan wa ilmiyan wa ijtimaiyan, katika nyanja nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze khairi ndugu yetu Sheikh Uthman. Thaniyan, pia kilma ya ndugu yetu Sheikh Haji pia ni kilma ambayo kwamba mufida angani wajiza, na wenyewe anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora zaidi ya maneno ni yale ambayo kwamba yanakuwa ni machache lakini yakawa yanajulisha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika miujiza ambayo kwamba aliopewa ni kwamba amepewa muujiza wa kuwa na maneno mafupi lakini ambayo kwamba yenye maana pana sana, ambayo kwamba inaitwa jawami'ul kalim. Nasema u'titu jawami'al kalim. Jawami'ul kalim, ulama wanafasiri ya kwamba maneno mafupi ambayo kwamba yana maana ndefu. Mathalan, nakuja tu hadithi la dharara wala dhirara, bas. Alafu sasa nenda kasome kwenye vitabu vya alqawaid alfiqhiyya, wametoa masaili mangapi katika la dharara wala dhirara. Inakuja hadithi innamal a'malu binniyat. Basi msikilize Imam Shafi anapokuambia kwamba kuna zaidi ya masaili 150 ya kifiqhi ambayo kwamba yapo kwenye innamal a'malu binniyat wama ila dhalik. Yani kwa mfano ukisoma kwenye ilmu ya alqawaid alfiqhiyya, zile kanuni za alqawaid alfiqhiyya utafikiri kama miujiza vile, kwa sababu unajua Qur'ani ishakoma kuteremka kwake na aya zake ni mahduda, hadithi zishakoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ankufa, lakini masaili ambayo kwamba yanahusiana na sisi binadamu bado inaendelea. Sasa hukumu ya hizi mustajaddat, mambo yanayozuka mapya, hukumu zake unazipata wapi? Ndio maana ikawekwa ilmu ya alqawaid alfiqhiyya. Na ala fikra, alqawaid alfiqhiyya na usul alfiqh vitu viwili tofauti. Qawaid alfiqhiyya mbali, usul alfiqh mbali. Sasa ukisoma zile alqawaid alfiqhiyya, soma al-ashbah wa nadhair cha al-Imam Suyuti mfano tu, alafu usome zile kanuni fupi fupi tu, alafu soma shuruhi zake. Sasa mtu anaposherehesha maneno la dharara wala dhirara peji 70 ama 80 kama miujiza. Sasa hii ni katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani unakuta aya fupi maana yake ni pana. Qur'ani imepewa muujiza wa ijaz, ufupi katika ibara lakini upana katika maneno. Ndio tofauti ya Qur'ani na vitabu vilivyotangulia, Taurati na Injili, unakuta kitu kinaelezwa kwa upana, lakini kwenye Qur'ani imekuja kwa ijaz. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, na nimalizie sababu wakati umesonga. Mmoja katika ikhwa, nafikiri ni jana majuzi usiku, aliniuliza swali, nitawaambia ile jibu ambalo kwamba alomjibu, alafu kisha tutahitimisha kalma yetu. Aliniuliza swali akanambia, kuna bwana mmoja katika watu ambao kwamba wenye mitizamo ile ya lazima watu wote wafuate mwezi wa Saudia, lazima. Unajua sisi hatumkatazi mtu kuwa na msimamo wake wa kifiqh, sisi hatukatazi mtu, lakini shida ipo kwenye kulazimisha watu kwamba lazima ufuate kitu fulani. Sisi hatukatai ya kwamba katika alfiqhu alislami ya kwamba almadhahibu thalatha, madhhab ya Imam Abu Hanifa, madhhab ya Imam Malik Madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal ni kwamba mwezi popote utakapoonekana watu wafunge. Sisi hatukatai, si wajinga hivyo, yote tunajua. Angaa kitu kimoja tu ndio hakipo kwenye alfiqh alislami, mwezi wa Saudia hakiko hicho. Sasa hapa ndipo mizozo mara nyingi inakuja. Leo baadhi ya ikhwa huwa wananifuata, wananiuliza, ndio mbona nyinyi mashehe si hatuelewi? Mbona tunasoma katika fiqh kwamba jumhuri ya madhehebu haya matatu wao wanasema mwezi popote utakapoonekana, mbona nyinyi mnasema lazima watu wafuate mwezi ya kimwandamo? Hatujasema lazima, hakuna alosema, isipokuwa hata ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh wanasema kwamba hakuna mwezi wa nchi fulani peke yake. Ushahidi wa hivyo kwamba hawa ikhwa kwamba lazima mwezi wa Saudia, mwezi ukionekana Bangladesh hawafuati. Kuna kipindi mwezi ulionekana Mali, Saudia bado hujaonekana, hawakufuata mwezi wa Mali. Sasa hapo ndio shida inapokuja. Hakuna mmoja katika fukahai aliosema lazima umfuate mwezi wa pahali fulani, hakuna. Kuna mwezi wa pahali popote huko huko. Hata shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Said Al Hassan, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, mudiri wa markaz ya Ikhlas Gongoni kule Malindi Kenya tuliposoma, ameandika kitabu chake anakiita Hal ru'yatu baladin wahidin tajma'u jamia albiladi au takfi jamia albiladi, unwani kama hii. Je, mwezi mwandamo mwezi wa mji mmoja peke yake lazima kwa miji yote? Mwanzo mwanzo wa kitabu ameeleza hii nukta. Tuko vizuri sana. Sasa yule kijana aliniuliza, niambia kuna bwana mmoja tulijadiliana naye usiku kuhusiana na kadhia hii. Basi nikajadiliana naye, nimeenda vizuri, lakini kuna suali ameniuliza limenitatiza, nimeshindwa kulijibu. Taban ni ustadhi, sio kwamba ni kijana mchocho, ni mwalimu. Akanambia, nikamuuliza swali gani? Akanambia aliniuliza, nyinyi munenao ya kwamba mwezi mwandamo, ya kwamba watu wafunge Arafa kuhusiana na kulingana na mwezi wa pale pahali. Si tunaelewana? Nyinyi mnaosema hivyo, je, Arafa ni ngapi? Yaani Arafa zaidi ya moja? Mbona watu wansimama jana, nyinyi mnafunga leo? Akamuuliza pia hivyo hivyo au vivyo hivyo kwenye Ramadhani, nyinyi munenao ya kwamba kila watu wafunge na mwezi wao, Lailatul Qadri ngapi? Lailatul Qadri moja sisi tufahamu, ama Lailatul Qadri ngapi? Sasa swali hili ndilo ambalo kwamba nataka tufahamiane vizuri sana. Swali hili mabwana, kama hujasoma mantiki, kama hujasoma logic, huwezi kulijibu. Utazunguka, utakurupuka, huwezi kulijibu kama hujasoma nini? Hujasoma mantiki. Ndio manake ulama walipokuja katika masaili ya kusoma mantiki, falsafa, logic, wakakhtalifiana, si ndio? Mmoja katika ulama anasema والخلف في جواز الاشتغال به على ثلاثة أقوال، فابن الصلاح والنواوي حرم، وقال قوم ينبغي أن يعلم، والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب. Kauli tatu, lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu katika kusoma falsafa ati logic mantiki ni kwamba inafaa, lakini kwa mtu ambaye kwamba ashasoma tauhidi, soma Qur'ani na Sunna. Sasa katika mantiki kuna kanuni moja wanaita, kuna kitu ambacho kwamba wanakiita mafuhumi na kuna kitu kinaitwa misdaq. Tuelewane vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa mafuhumi na kuna kitu kinaitwa nini? Misdaq. Tukizungumza insan, insan ni binadamu. Insani ni mafuhumi, yani mafuhumi ni nadharia ambayo kwamba iko ndani ya kichwa, lakini katika uhalisia kuna vitu ambavyo kwamba vinawakilishwa na ile nadharia ambacho kwamba ndio misdaka wanaita. Sasa tunapozungumza insan, nadharia ambayo kwamba iko ni mafuhumu, lakini katika uhalisia hakuna kitu kinaitwa insan. Kuna misdaq, yani kuna kitu ambacho kwamba kinawakilisha hii nadharia ya insan. Sisi tunafahamiana? Ama kuna kitu kinaitwa insan? Yani kuna mtu anaitwa insan? Hakuna. Kuna Muhammadi, kuna Ibrahim, kuna nani. Sasa nyinyi ndio masadik, subhanallah, yani ndio kitu ambacho kwamba kinasadikisha hii nadharia ya insani. Sasa mafuhumu, Inakuwa ni kitu kimoja, lakini katika masadiq zinakuwa ni vitu vingi. Insan ni nadharia moja, lakini katika misdaqi wewe ni insani, yule ni insani, yule ni insani. Kwa hivyo tunapozungumza Lailatul Qadri ni mafuhumu, lakini katika uhalisia wa kutokea sasa inalingana na pahali penyewe penye uko. Kwa hivyo zaidi ya moja, ndiyo zaidi ya moja, kwa sababu Lailatul Qadri ni mafuhumu, alafu katika kutokea ni misdaq. Zaidi ya moja, ndiyo zaidi ya moja. Tukija kuzungumza kwenye masala ya Arafa, kuna vitu jamani tunachanganya. Unajua kuna Arafa makan, ile sehemu yenyewe ambapo kwamba watu wanaenda kusimama, alafu kuna Arafa kile kisimamo chenyewe cha Arafa, alafu kuna Arafa kwa maana zaman, kwa maana ya zama. Sasa Arafa bimaana almakan, wenye nayo ni watu walioko Saudia peke yake. Arafa bimaana ile qiyam, walionayo ni mahujaji peke yake. Arafa bimaana zaman, kwa maana muda mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku waja wake, hii wanayo watu ulimwengu wote. Kwa hivyo zaidi ya moja, ndiyo zaidi ya moja. Sisi tunafahamiana vizuri sana, kwa sababu watu walioko, unajua watu walioko kule Maka hawafungi siku ya Arafa. Siku ya Arafa yani si mustahabu, haipendekezwi kwa kufunga, wanafaa wale ili wapate nguvu ya kufanya adhkar na nini katika mawqif. Wanaofunga ni waloko nje. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiria ile siku ukifunga watu wanasimama, yani unaungana nao katika somo, mnashirikiana, wala hawafungi. Kwa hivyo hakuna mshikamano wala hakuna na vitu viwili tofauti. Arafa ilikuwako kabla ya nini? Kabla ya kufaradhishwa hija. Sasa kama kuna mafungamano baina ya vitu viwili, alikuwa akifunga vipi Mtume kabla hija haijakuwako? Sisi tunafahamiana vizuri sana. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba lazima tuvifahamu. Kufunga kama kufunga ndio Arafa zaman, ambayo kwamba sasa kila watu kulingana na nini? Kulingana na mwezi mwandamo wao, kwa sababu ingekuwa mmoja siku ile watu wamesimama, watu wengine wangekosa fadhila, kwa sababu kuna watu wengine wala watu wamesimama kule, sehemu zingine ni usiku, itakuwaje? Huku kwetu Tanzania, lakini mbona sawa? Je, sheria zimefungamana na sehemu kinyume na sehemu nyingine? Sheria ya Uislamu ni alami, ni kitu international. Tukizungumza kanuni hapa ni kanuni ya kimataifa. Yaani tunachowaambia nyinyi hapa, tunawaambia Waislamu wote walioko Amerika, walioko wapi, walioko wapi. Haya maneno yanahusu. Kwa hivyo ukituambia kwamba tuzungumze na watu wa Dar es Salaam, hakuna ukanda katika sheria. Ikhwani, maneno mengi na nimetoilisha.